Wakaazi na raia wa tabaka mbalimbali hapa jijini Nairobi jana waliukaribisha mwaka mpya kwa kusherehekea kupitia burudani katika mikahawa na vilabu tofauti. Japo haikuwa kawaida kumaliza sherehe hizo kabla ya saa 6 usiku kutokana na kafu iliyoko nchini, maelfu ya wakazi wa Nairobi walifurahia kutangamana na marafiki kwenye burudani ya ngoma, densi na hata kulipua fataki. Katika mkahawa wa Carnival, wanamuziki tofauti walitumbuiza mashabiki wao kwa ngoma za aina tofauti na kupelekea mashabiki kujimwayamwaya sakafuni. Licha ya changamoto za maisha walizokumbana nazo mwaka uliopita, wapenzi hao wa burudani walikuwa na tabasamu na furaha huku wakiwa na matarajio makubwa tu kuhusu mwaka mpya wa 2021. Katika jumba la kampuni ya UAP kuliandaliwa tamasha la kufyatua fataki kuulaki mwaka mpya.
It's been a challenging year. Challenging because we've had to reimagine a lot of what we thought was a normal way of life. Imagine doing a crossover New Year crossover party, but you need to be done by 9 p.m. when traditionally you finish in the morning on the 1st of December. But I'm glad that Kenyans are very resilient, so we've adapted to the new normal.
Tunaomba mwaka ujao utakuwa ni mwaka mzuri, serikali itaweza kudhibiti zaidi janga la corona ili wale ambao tunafanya kazi katika entertainment industry tuweze kufanya kazi kama ilivyo mazoea, tupatie mashabiki wetu nafasi nzuri ya kusherekea katika njia ambayo ni sawa.
I wish everybody out there in the entire country of Kenya, not just the city of Nairobi, the entire country of Kenya, a happy, happy 2021. 2021, we need to do things different, and we'll do it. And this is how we do. This is Drew. Thank you so much. Bless.
Mwaka mpya, this is how we do it. Kwingineko, wakazi mjini Nakuru wameulaki mwaka mpya kwa njia tofauti, hasa ikizingatiwa kuwa janga la korona limekuwa na athari kwa wananchi wengi. Wakazi wana matumaini tofauti kuhusu mwaka wa 2021. Na hebu sasa tuungane naye Marian Nyambura moja kwa moja akiwa mjini Nakuru akituarifu tu zaidi shamra shamra zilivyolakiwa mwaka mpya 2021 na maoni kutoka kwa wananchi.
Na bila shaka Nimrod, mwaka uliopita wa 2020 ulikuwa wenye changamoto si haba kwa kila Mkenya haswa na kwa watu wengi kote duniani kutokana na janga la corona. Na hapa katika kaunti ya Nakuru, baadhi ya wakazi wanasema kwamba walisherehekea mwaka huu wa 2021 wakiwa tu nyumbani kwao. Ila tu moja kwa moja nitaweza kuzungumza na baadhi yao watupe maoni yao halisi kuhusu changamoto za mwaka uliopita na pengine waweze pia kutueleza matarajio yao ya mwaka huu. Pengine labda tuanze nawe Esekon, labda uweze kutueleza mwaka uliopita ulikuwaje kwako kama mkazi wa Nakuru na Mkenya kwa ujumla.
Asante sana. Kwanza kabisa, I want to wish every Kenya, my fellow Kenyans, a happy new year. My name is Esekon Moses, the national chairman of Vijana Tuomoke na BBI movement. The last year was a very tempting year whereby we were attacked by an unplanned pandemic whereby coronavirus really hit us as a country. But despite all the challenges we faced as Kenyans, we thank God for protecting us up to seeing this new year. The year was really trying, and first of all, I want to appreciate our healthcare workers because they really worked hard to make sure Kenyans are safe wherever they are, and also our government for providing the much needed support to the healthcare workers and to health systems. Also for this year, we are optimistic and we are hopeful that it will be a good year, and we are so much grateful to our God that we have seen this year. And as the youth of this country, just as the president says yesterday, do not throw away our youth. So we are passionate, and I'm urging fellow youth across the country to be innovative and creative. The economy is really bad, but we need to work hard to see our economy is back. And also, as we are heading to our constitutional amendment process, I'm urging our youth to look to this issue in a national perspective and avoid sideshows, so that we can, because this constitution, if we don't participate in this constitutional amendment, the people will make this constitution without an involvement it will affect our youth, our future, and later in our future. Thank you so much.
Asante, asante. Labda Nimrod, nipate tu maoni ya baadhi ya wafanyabiashara, pengine ukivaa maski vizuri tafadhali. Kwanza na jina lako uweze kutueleza kama mfanyabiashara, changamoto ni gani ambazo ulipitia mwaka uliopita?
Changamoto iliyopita mwaka huu mwingine uliopita, biashara ikakuja ikaharibika, Kukakuwa na changamoto ya biashara ikarudi chini kwa sababu ya mgonjwa ya COVID. Kwa hivyo ile tarajio tunayo, kwa sababu tumevuka mwaka vizuri, tunajua mwaka hii ingine tuko na matarajio tuweze kujua ya kwamba tukifuatia maagizo ya serikali vile wanatuambia tufanye, hii ugonjwa itaendelea itaisha na tutapata biashara itaendelea kuinuka na tutazidi kuendelea.
Nimrod, tu la mwisho niweze kuzungumza na dada, pengine uanze na jina lako utuambie maoni yako, unatarajia mwaka huu kuwe na una matarajio gani ya mwaka huu?
Mimi naitwa Rose. Changamoto za mwaka 2020 zimekuwa ngumu, zimekuwa mingi. Kama sisi watu wa matatu tumepitia mengi sana. Hii social distance, unapata bei imepanda, abiria customers wanalalamika sana juu ya bei, inabidi tunashukisha. Unapata gari hakuna kitu imeweka. Shukran, shukran. Sawa.
Naam, Nimrod, kama ulivyosikia ni baadhi ya maoni ya wakazi wa hapa katika kaunti ya Nakuru wakitoa maoni yao kuhusu mwaka uliopita na wakiwa na matarajio kwamba mwaka huu wa 2021 utakuwa wenye fanaka na pia watapata baraka tofauti. Vile vile hapo jana tuliweza kuona kwamba maafisa wa polisi walikuwa ange katika kaunti ya Nakuru, jijini Nakuru, kuhakikisha kwamba hakutakuwa na wale ambao wataweza kukiuka ile sheria ama amri ya kafyu iliyowekwa. Na vile vile pia leo tumeweza kuona pia maafisa wa polisi wakishika doria ili kuhakikisha kwamba kuna usalama. Kwako Nimrod.